Tulipata mafunzo mwaka 2024 kwenye ofisi za TGNP zilizoko Mabibo. Baada ya kupata mafunzo tuliweza kuibua changamoto mbalimbali ambazo zinakabili kata yetu. Pale kituo cha afya Mandawa hatukukuta choo kwa ajili ya wauguzi ambao wanawapeleka wajawazito kwenda kujifungua. KC kwa uchache wetu tulikaa pamoja, tukajadiliana, tukaamua tuanzishe ujenzi wa choo kituo cha afya Mandawa. Tulitumia nguvu kazi zetu na michango yetu. Pia tuliwasiliana na ofisi ya mtendaji kata, naye alitubariki, tukatoka tukazunguka kwenye jamii husika kuomba michango na tulifanikiwa kuanzisha ujenzi wa choo kituo cha afya Mandawa. Tuliweza kutembelea shule ya sekondari Mandawa, tuliongea na wanafunzi wa kike. Baada ya kufuatilia ufaulu wao ni wa chini sana. Kwa hiyo tuliomba ridhaa kwa headmaster, akaturuhusu tukaongea na baadhi ya wanafunzi, nao wakatoa changamoto zao kwa nini wanafeli mitihani yao. Baada ya kuzikusanya zile changamoto, tulirudi kwa mwalimu mkuu na kwenda kumuelekeza kwa nini wanafunzi wa kike wako chini kwa ufaulu ukilinganisha na watoto wa kiume. Pale mwalimu mkuu naye pia alikiri na akatuahidi kwamba hilo atalifanyia kazi, kwa sababu miongoni mwa changamoto mmojawapo ni wanafunzi wa kiume kutowasaidia wanafunzi wa kike. Na baadaye tulirudi tena pale shuleni na tulivyoangalia matokeo kweli tulikuta kuna mabadiliko ya wale wanafunzi wa kike, kuna ufaulu mzuri ambao ulifanyika. Ukatili wa kijinsia bado tunaendelea kuzungumzia na kesi nyingi ambazo tumezifanyia kazi. Mfano kesi moja ya mwanababa mmoja mwenye umri wa miaka 60 alikuwa amemuoa binti wa miaka 13, lakini kesi baada ya kupata taarifa tulilifuatilia lile kwa kina, tukapeleka taarifa ofisi ya kata. Ofisi ya kata naye akaonyesha ushirikiano na sisi pale. Baada ya kupata ile taarifa tumelifuatilia lile swala tulivyoona zito kwa KC na yule mtendaji wa kata, lile swala likahamishiwa halmashauri kule, wakaongea nao. Kwa hiyo kesi ile tuliifanyia kazi bado ipo huko, lakini hatima yake baada ya ufuatiliaji wakatuambia kwamba ile kesi imeisha. Kuisha kwake sasa, yule bwana ameambiwa yule binti amwache mpaka atakapofikisha miaka 20, yani ndoa isiwepo tu, na ikitokea kwamba yule binti ndani ya miaka hii 5 akipata ujauzito anafunguliwa kesi ya kubaka. Sambamba na hilo, kuna kesi nyingi ambazo tunazitatua kama wanaume kuwapiga wake zao bila sababu za msingi. Anakuja pale mwanamke yule anakuja kutuelekeza, sisi tunatoka tunaenda tunamuelekeza, na yale mambo yanapungua taratibu. Tunashukuru. Changamoto ambazo tulikuwa tunakutana nazo kwenye ufuatiliaji wetu ni kwamba kwanza jamii ilikuwa hawatutambui sisi ni akina nani. Mwanzo tulikuwa tunapata shida, ila baada ya kujishirikisha mle kwenye mikutano, kwenye vikundi vya akina mama, wajasiriamali, tulikuwa tunaenda tunajitambulisha na sisi ni akina nani. Kwa kweli wameanza kutuelewa kwamba hadi sasa hivi kwamba pale tukiwaita hata kama kundi la akina mama, tukienda kikundi fulani tukiwaambia tuna mazungumzo na nyinyi, wanakuwa tayari kutusikiliza.
Kazi ambazo tunazifanya au kazi ambayo mimi nashirikiana nayo na kituo changu cha nani hawa nini, kituo cha Maarifa, ni kwamba wao mara nyingi tunafanya yani tunadaga mikutano ya uhamasishaji. Kwa mfano, kuna kazi ambazo tulikuwa tunazifanya pale zinazohusiana na masuala mazima ya kuhimiza watoto kupata chakula shuleni. Sasa ile manake tunafanya ziara ya pamoja, tunaenda mashuleni, tukifika shuleni manake tunafanya mikutano kati ya wazazi lakini pia na wanafunzi wenyewe, na tunatoa faida ya kwa nini manake mtoto anatakiwa afanyeje, apate kula chakula. Sasa baada ya kufanya ile ziara na matokeo yake tumeyapata baada ya kuona kwamba hali ya ufaulu kwanza inaongezeka, lakini pia na wazazi wanapata uelewa na wanakuwa sasa wepesi wa kuchangia masuala ya chakula shuleni tofauti na zamani. Lakini mimi kwenye kata yangu nilichofanya kwamba baada ya hilo isitoshe kwamba tulivyokaa kwenye vikao vyetu vya maendeleo ya kata, maana yake hilo nalo tuliliibua, na katika kuliibua kwa kutaka kuhakikisha kwamba kila shule Inakuwa na programu ya kula watoto shuleni. Tuliunda kamati ambayo itakuwa inasimamia masuala mazima ya maendeleo ya wanafunzi shuleni. Tuliandaa kamati pale ya kata ambayo manake inaratibu sasa kuhakikisha kwamba tunapita mashuleni na kuangalia changamoto zinazojitokeza hususan hali ya chakula, lakini pia inaendana na hali ya utoro. Kwa hiyo tunavyobaini matatizo ya pale, manake kwamba tunashirikiana na jamii, tunafanyia mikutano ya hadhara ili kuweza kutatua changamoto ambazo zinajitokeza. Kwa hiyo mimi niseme kwenye kata yangu nashirikiana nayo vizuri kabisa na hili jukwaa la maarifa ya jamii. Na hata hivyo manake nawapongeze kwa sababu hili jukwaa la maarifa na jamii kwa asilimia kubwa sehemu nyingi inakuwa ni ya kujitolea, yani ya kujitoa. Na wao manake wako tayari wanaacha shughuli zao kwa muda mrefu kufanya shughuli za kijamii, na ndio maana matokeo yanaonekana. Basi naomba tu TGNP waendelee kutoa elimu hii ifike zaidi hata ngazi ya chini zaidi kule. Kwa maana kwamba sasa hivi manake tumepata wastani sisi watendaji wa kata baadhi tumepata, lakini wapo maafisa maendeleo ya jamii na sasa hivi wamechukuliwa watu wa mipango, lakini pia kuna baadhi ya maeneo waliguswa mpaka watendaji wa vijiji. Lakini bado mimi nilikuwa naomba kwamba hii programu ikiwezekana ishuke mpaka kwenye level ya mitaa, yani kwa maana ya vitongoji. Yani ili mradi tu kwamba tunavyokutana kwenye masuala ya kimaendeleo, ili kila mmoja ashibe nini anatakiwa kukisemea na nini anatakiwa kukifanya kwenye ngazi ya jamii. Naamini kwamba elimu hii ikiendelea kushuka huko chini, matokeo mazuri bado yataendelea kupatikana.
Kiukweli kupitia mradi huu na washirika wetu wa TGNP kuna mambo mengi yamefanyika ndani ya wilaya yetu ya Ruangwa. Cha kwanza walifanya mafunzo, waliweza kuja kule kujitambulisha, lakini kufanya mafunzo kwa maana ya kuunda tunaita vituo vya taarifa na maarifa. Na katika wilaya yetu tunashukuru tuliweza kupata kituo kimoja ambao kipo katika kata ya Mandawa. Na kiukweli kituo hiki kimefanikiwa kufanya mambo mengi tu mazuri, kwa maana wao kwa kushirikiana na sisi tulikuwepo, kwa maana walikuwepo kwanza kwenye ngazi ya kata kwa maana ya wataalamu, lakini na sisi tulikuwepo kwa maana ya ngazi ya halmashauri. Kiukweli vitu ambavyo tumeweza kuviibua pamoja na tumeweza kuvifanya, cha kwanza swala la upatikanaji wa taulo za kike kwa mabinti ambao wako mashuleni, kwa maana shule za msingi na sekondari. Kiukweli kwa pamoja tumeendelea kushirikiana, kwa maana tunajua kwenye hali ngumu za wananchi wetu, muda mwingine kwa maana ya wazazi wanashindwa kumudu zile gharama ndogo ndogo za upatikanaji wa pedi au taulo za kike, lakini kwa kupitia wao tumeweza kuwatafuta wadau ambao ni wafanyabiashara, lakini wananchi ambao ni wakulima ambao wanaguswa na jambo hili, kwa maana kuweza kuchangia aidha kwa rasilimali fedha, lakini pia kwa rasilimali yenyewe taulo hizo za kike. Na pindi tunazopata tunatengeneza utaratibu mzuri kwa maana kwenda kuwafikishia uongozi wa mashuleni, lakini uongozi wa mashuleni kwa maana ya kuwapatia hao watoto. Tumejaribu kuona namna gani kuanzia kwenye hii kata ya mradi, lakini pia na kata nyingine kuweka vyumba maalum kwa ajili ya watoto wa kike kubadilishia taulo zao, lakini pia kutengenezwa utaratibu mzuri wa kuwa na kichomea kwa zile taulo ambazo zinakuwa zimetumika hizi taulo za kike, kwa maana kuwa kuna kichomea hizo taulo. Kwa hiyo pia utaratibu huo umefanyika ndani ya mradi huu. Lakini pia ndani ya mradi huu pia tumeweza kutengeneza ushawishi kwa wanawake kujitokeza katika zile nafasi za ugombea, kwa maana tukianzia ngazi ya wajumbe wa serikali ya kijiji, lakini pia kwenda kwenye udiwani ambao ndo mwaka huu 2025 tuko kwenye mchakato huo. Kwa hiyo wanawake wamejitokeza kugombea, yani kutia nia katika hizo nafasi za udiwani, ambapo kwenye kata hii ya mradi, kwa maana kule tuna kata mbili za mradi, kata ya Mandawa lakini kata ya Nachingwea. Takribani tumejaribu kuwashawishi wanawake 7 kuweka nia na kuchukua fomu kwenye nafasi ya viti maalum kwa maana kwenye kata hizo. Lakini pia tumefanikiwa kama wilaya mwanamke pia kulingana na haya ambayo tunayafanya kuthubutu kugombea katika nafasi ya viti maalum kwa maana ubunge. Pia tumepata uthubutu huo. Kwa hiyo tukiangalia tumeweza kufanya vizuri kwa maana katika zile wanawake kuona nao wana haki ya kuwa viongozi katika hizi nafasi za kisiasa.